Umefika.
Na ni afueni kwa wazee kwenye jamii baada ya serikali kuzindua awamu nyingine ya usajili wa wazee watakaonufaika na mpango wa serikali wa Inua Jamii, ambapo wazee wa umri wa zaidi ya miaka 70 hupokea shilingi 2000 kila mwezi. Katika kaunti ya Nyeri, usajili huo umezinduliwa katika sehemu ya Magana, eneo bunge la Tetu, huku wazee waliofika wakieleza matumaini waliokuwa nayo kutokana na mpango huo. Mara ya mwisho usajili huo kufanyika ilikuwa ni mwaka 2018. Zaidi ya wazee 2500 wanatarajiwa kusajiliwa katika eneo bunge la Tetu.
Mimi nafurahi sana kwa MP wetu Watetu, huyo ambaye alikuwa hapa Wadeto, sababu ametuletea usajili katika hapa kiwanjani hadharani, sababu wakati ule kulikuwa na sajili wa watu, kulikuwa wazee wakienda manyumbani kwa manyumbani na wengine hawakujua vile kunafanyika.
Na unakumbuka hii mpango tu sio wale wakongwe, pia inawalenga wale watoto mayatima. Kwa sasa tuko na kama watoto mayatima 700 hivi, tunalenga kuwasajili 500 zaidi, na pia huu mpango unawalenga wale ambao wanaishi na ulemavu ule wa hali ya juu kabisa. Na kwa sasa tuko na watu kama 150 kwa huo mpango, tunalenga kuongeza wengine 50. Kwa hivyo idadi yote tutakuwa na watu kama 6,000 hapa Tetu ambao watakuwa wakinufaika na hii mpango wa Inua Jamii. Na tunashukuru serikali yetu kwa kufungua huu mpango. Ulifungwa kama miaka karibu 7 iliyopita, na kuna watu wengi ambao wamefikisha hii miaka ambao wamekuwa nje ya huu mpango. Na kama vile rais amesema, pesa ya Inua Jamii ndio itakuwa ikitoka kwanza hata kabla ya pesa ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali.
Kwingineko, shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Guata eneo bunge la Kieni zimesitishwa baada ya ndege moja